Kwa hii kesi huyu jamaa hachomoki, kwa jinsi ambavyo watu wanaendelea kumwekea jiwe mgongoni. Yaani ni kama sasa hivi dunia ameibeba peke yake na yuko peke yake, na kwenye mawazo yake sasa hivi itakuwa na stress sana huyu jamaa, kwa sababu hata wale ambao aliwategemea wamembwaga, wamempiga kikumbo. Wadada mbalimbali hapa wameendelea kutoa information, lakini mimi kwa jinsi ninavyoona walikuwa wamependa fedha. Walikuwa wapi kipindi jamaa hajakamatwa? Unajua kupenda fedha kunatusababisha watu tuishi maisha machafu sana na kumkosea Mungu, hasa hizi fedha za masharti. Unataka kuonekana una hela nyingi kuliko wenzako, eh? Utajiri, unataka kuwa tajiri, so lazima ukutane na watu kama hao, alafu baadaye wanakuonyesha nini maana ya kufanya. Sasa mdada huyu amesema kwamba kidogo aniue, alikaa naye mle ndani for more than 12 hours. Imagine that. Lakini baada ya kutoka hapo, huyu dada alilipwa pesa nyingi sana. Ndio maana anasema kuna watu wanafanya vitendo vichafu kwa fedha. Kwa kwenye zile party za Diddy watu walikuwa wanajaa wengi sana kwa sababu ya fedha. Maana ukitoka mle unatoka. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kwa upande mwingine ni uvivu wa kufanya kazi tu. Pambana. Haya maisha ukishindwa kupambana, wapo watu kama hawa kweli wanakupeleka kwenye sehemu ambazo zinakuwa ni changamoto. Wewe unahisi nini ambacho kilikuwa kinawafanya hao watu wajae humo? Je, ni Diddy ndo alikuwa anawavutia? Mimi ninavyoona ni hapana. Diddy alikuwa hawavutii, isipokuwa ni wao na tamaa zao. Kila mtu alikuwa anataka kwenda pale kusudi apate jina, apate mali, apate utajiri. Sasa wewe umefuata mwenyewe moto. Nini ambacho kitakufuata? Ni kuunguzwa. Subscribe King Soloko hapo kwa moyo.